Uzalishaji wa taka ni mojawapo ya changamoto kuu ambazo zinakabili mataifa ya ulimwengu. Tatizo hilo linalokuwa kila uchao ni mojawapo ya masuala ambayo yamepewa kipaumbele katika kongamano la UNEA 6 hapa jijini Nairobi ili kujadili jinsi mataifa yanaweza shirikiana ili kukabiliana na tatizo hilo. Wataalamu wa taka wanaonya kwamba uzalishaji wa taka mijini unakadiriwa kuongezeka ifikapo mwaka 2050. Ongezeko ambalo kwa kiasi kikubwa wanasema kwamba itachangiwa na ongezeko la idadi ya watu duniani.
Unless we take urgent action, total annual cost could almost double as our waste production generation rises.
In lower income communities, the vast majority of the waste is food waste, not because people there are generating more food waste, but because there's less of the other stuff.
Hapa Kenya, uzalishaji wa taka mijini unasalia kuwa tatizo ambalo kwa kiasi kikubwa linaonekana kuvutia utoaji wa mbinu tofauti za suluhu ili kuukabili. Mwanaharakati wa mazingira Nelson Munyiri kutoka kundi la vijana la Mukuru anasema kwamba wao hutumia mbinu tofauti kuelimisha jamii kuhusu athari za taka za plastiki kwa mazingira.
Plastic monster is a symbolization of showing the amount of waste that we have. First of all, most of it is waste that cannot be recycled.
Ili kukabiliana na tatizo hilo, wataalamu wanashauri kwamba ipo haja ya kila mmoja kupunguza uzalishaji wa taka na vilevile kuzingatia urejeleshaji wa taka miongoni mwa suluhu zingine ili kuzuia athari za taka ambazo pia huguzia afya ya binadamu.
Only 9% of plastic is recycled, 17% is incinerated, 22% is left uncontrolled, and 46% is dumped in the landfills, washed away by the rains.
We should have models of urban centers where we have waste segregated from A to Z, right from source, which is our households, and right to collection. We should segregate even at collection and even at disposal, so that we go towards this circular economy.
Kenya ni mojawapo ya mataifa ambayo yamepiga marufuku matumizi ya mifuko ya plastiki kama mojawapo ya njia za kukabiliana na uchafuzi wa mazingira. Hata hivyo, wataalamu wanasema kwamba ipo haja ya mataifa kushirikiana ili kukabiliana na tatizo la taka kikamilifu ili kusaidia kuzuia idadi iliyotabiriwa. Gloria Milimu, KTN News.